Asifiwe Yesu. Kwa hivyo ni utakaso leo na Mungu atawabariki. Kwa hivyo ni wakati wako tukiendelea. Nakwambia kwamba Mungu amekaa katikati ya wao, usije unasikia jana kuomba kama inawezekana. Eh? Siangalie Mungu ameshuka, hamuoni? Hamuoni kama jambo la Mungu mnataka Mungu ashuke? Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Lazima Mungu aidhirishe utukufu wake uonekane ndani yetu. Bwana asifiwe. Tujipange kwa ajili ya kazi ya kupandisha sanduku la Bwana. Hapa sasa ni kujenga madhabahu ya Bwana. Tuangalie vizuri. Asifiwe Yesu. Tunapoendelea na kujenga madhabahu ya Bwana, tutajenga hapa mbele, watu wote waandae sadaka zao walete mbele ya Bwana, ndivyo tuone vile kutakuwa na watu tuwapatie kula chakula. Makofi kwa Yesu. Simuteremka mjipange na baraka. Pande pande hii, pande hii. Haya. Angalia nuru ya Bwana inakuangazia sasa. Nuru ya Bwana, nuru ya Bwana, nuru ya Bwana. Nimeangaziwa, nimeangaziwa, nimeangaziwa na jua ya neema. Nimeangaziwa, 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 nimeangaziwa na jua ya neema. Nimeangaziwa na jua ya neema. Nimeangaziwa na jua ya neema. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni wakati wako uangalie. Hebu angalia vile Mungu. Haoni Mungu? Wewe hioni? Haoni tofauti yako? Haoni nuru ya Mungu? Karibu Yesu, karibu Baba,
Karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, moyo wangu upone.
Karibu Yesu, karibu Baba,
Karibu, karibu, karibu Yesu, karibu, wangu upone.
moyo Karibu Roho, karibu
Baba, karibu, karibu, karibu Roho, karibu, moyo wangu upone.
Karibu Roho, karibu Asifiwe Yesu. Hebu angalia tofauti yako na uangalie Mungu ameendelea na kutenda kazi gani na jambo gani kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuambia kwamba ni wakati wako na Mungu sasa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hii mwangaza umeona, Mungu ndio ameangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Hii mwangaza unaona, Mungu ndio amefanya nini? Ameangaza. Asifiwe Yesu. Ile giza uliona, Mungu ndio alikuwa anakaribia. Kwa hivyo ni wakati wako ujua kwamba ukatikati ya Mungu na mwangaza wa Mungu, ama ni jua inakuangazia, ama ni jua.
Hapana.
Ukiangalia kila pahali unaona kuna mwangaza.
Ndio.
Unatoka wapi?
Ni Mungu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Wakati giza ilitokea ndio Mungu alikuwa anakuja.
Amen.
Sasa ni wakati wako, amekuangazia.
Amen.
Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu. Kwa hivyo furahia Mungu wako maana anakupenda. Anafanya nini? Anakupenda. Mungu wako anakupenda.
Ananipenda.
Anakupenda na amekutembelea leo. Kwa hivyo ni wakati wako na Mungu wako. Asifiwe Yesu. Haleluya. Yohana alisema hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Nami nakusihi uangalie sauti ya Yohana ilisema namna gani na ilikuambia namna gani.
Amen.
Jiandae na sadaka yako. Kutolea Mungu sadaka kwa ajili ya kazi, kutolea Mungu sadaka kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia yako, biashara zako na vyote vyako vilivyo na shida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu atakutendea leo. Leo nakuonyesha mambo yale yako na kila kitu vile kiko. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoendelea kusubiri madhabahu ya Bwana, jiko ya Bwana likielekeza na kufundisha kuhusu kitambaa kama hiki. Kitambaa hiki utakichukua leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Hii kitambaa mstari iliyoandikwa hapo ni ya sababu. Wakati mtumishi wa Mungu jina lake alikuwa anaitwa Elisha. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hiyo ni kitabu cha Wafalme wa Pili fungu la pili mstari wa 13. Wakati Elisha alipofika katikati ya Yordani, alichukua kitambaa ya Elisha aliyekuwa nayo. First Kings chapter 2 verse 13. Alipiga maji hivi, akauliza ako wapi Mungu wa Elisha? Basi kusi hii kitambaa utaipokea ukitoka hapa, utapewa na shilingi 200 kwa ajili ya kulipa hiyo gharama, maana mimi siwezi kukununulia. Si ni kweli? Siwezi kuwanunulia nyote. Utapeana shilingi 200 upewe hii kitambaa, utazipata kule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo hii ndio nguo. Hiyo kitabu soma kwanza na urudi usome Matendo ya Mitume 19:11. Tusikie sauti ya Paulo akiongea kuhusu vitambaa kama hizi. Aliongea namna gani? Hii yangu moja, hii kitambaa nanunulia watumishi wa Mungu pekee. Asifiwe Yesu. Kitambaa hii imebarikiwa, nimeombea hili. Kama kuna shida inayokusumbua ya haraka, ndoto mbaya nini yoyote, beba, ukishika hii kitambaa hivi, hiyo ndoto mbaya zinaisha. Kama ni mtoto ako na shida ya kichomo wako, ukiweka hii maji na uweke hiyo kitambaa hivi, shetani anatoroka. Kama ni shida zote zinazoweza kukusumbua, ugonjwa wa kutokea haraka, hii kitambaa ukiweka hivi utakutana na Mungu wa Paulo.
Amen.
Soma tusikie.
Na Ngai eka mavinya mataekwa nĩ mũndũ na moko ma Vaulo.
Mungu akatenda nguvu ambazo hazikutendwa na mtu na mikono ya Paulo.
Ũndũ ona awau maetewe ngũa na itambaa syumĩte mwĩĩnĩ wake.
Wagonjwa waliletewa nguo na vitambaa vilikuwa vinatoka katika mwili wake,
Nao mavoa mowau moo.
nao wakapona magonjwa yao
Na maveva mathũku mamauma.
na machafu ondoka. Asifiwe Yesu. Atukuzwe Yesu.
Amen.
Kwa hivyo hizo vitambaa vilivyotoa inatoka katika Paulo ziliweza kubariki wengi. Basi kitambaa utabarikiwa nacho.
Elisa akyosa kĩanda kya Eliya.
Elisha akichukua taji ya Elija
Ona oosa suka wa Eliya.
na akachukua leso ya Elija,
Ũla wavalũkile kuma kwake.
wala kitambaa kilichoanguka kutoka mkononi mwake, akarudi
Na asyoka. Na aũngama ngũkanĩ ya Yolotani.
akapata Yordani imejaa maji, akasimama kwa ukuta kando ya Yordani,
Na oosa suka wa Eliya ũla wavalũkile kuma kwake.
akachukua Kitambaa ya Elisha aliyechukua ile nguo kutoka kwake, akachapa maji, akasema,
Na akũna manzĩ. Na asya, "Yeova aĩva Ngai wa Eliya?"
"Bwana yuko wapi Mungu wa Elisha?"
Ona yĩla wakũnie manzĩ, maanĩka ngalĩ ĩno na ĩno.
Alipochapa maji ikatawanyika pande ile pande ile, na Elisha akavuka.
Elisha ainga.
Amen.
Amen.
Basi kitambaa na bariki watumishi wa Mungu.
Amen.
Amuka nikupatie, amuka. Maana nakupatia nguvu za Mungu. Kwa nguvu za Mungu shetani atoroka. Kwa nguvu za Mungu shetani Kwa nguvu za Mungu mapepo twakemea.
Shetani atoroka. Kwa nguvu za Mungu mapepo twakemea.
Wewe ulimaliza kofia, mimi si kuacha kofia, si unaona naendelea? Ah, basi usiache nguvu za Mungu.
Amen.
Sasa, wagonjwa wakapone huko Western. Wagonjwa wakapone huko Western. Amen. Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Hey.
Atukuzwe Ronald. Wagonjwa wakapone katika kanisa lako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Dorcas, wagonjwa wakapone likewise. Wagonjwa wakapone huko. Asifiwe Yesu.
Amen.
Asante sana watumishi wa Mungu.
Mungu amejibu kwa mvua. Amen.
Kwa hivyo lazima tufanye jambo Mungu ajibu. Nakwambia kwamba atukuzwe Yesu.
Amen.